Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Redasa TV? Kama unavyoniona leo niko katika maeneo ya stendi kubwa hapa mjini Arusha na nitakuwa na jadiliana na wakazi wa Arusha kuhusiana na nini mchango wao kama wananchi kuelekea uchaguzi wa mwaka 2020. Kumbuka hii ni Redasa TV, unaweza ukalike, ukacomment, ukasubscribe pia kwenye channel yetu ya Redasa Production pale YouTube. Pia endelea kutufuatilia kupitia mitandao mingine kama YouTube, Instagram pamoja na Facebook kama Redasa Production. Kwa nami kusikia nini maoni ya wananchi kuhusiana na mchango gani wao wanakuwa nao kuelekea uchaguzi huu wa mwaka 2020. Kama nilivyokuambia hii ni 2020 na nitapitia sehemu mbalimbali katika kipindi chetu hichi cha Hit Kitaa. Kama unavyoniona leo niko maeneo ya stendi kubwa hapa Arusha kufuatilia maoni mbalimbali kutoka kwa wakazi wa Arusha kuhusiana na mchango wao kama wananchi kuelekea uchaguzi utakaofanyika pale Oktoba 28. Saizi baba.
Salama, habari yako?
Salama. Wewe kama mwananchi ambaye umefikia umri wa kupiga kura, mchango wako ni nini katika swala hili la kupiga kura kuelekea Oktoba?
Mchango wangu ni kama tulivyoambiwa kwamba alivyoahidi, kama alivyotuambia nani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba mchaguzi utakuwa huru na wa haki na hutakuwa na desturi yetu wa Tanzania ni kwamba hata kama sio huru na haki, tuna utulivu kwenye uchaguzi tofauti na nchi zingine. Kwa hiyo tunategemea sisi ni amani na utulivu, uchaguzi wetu utapita salama. Cha msingi ni wananchi kuchagua watu ambao kweli wataleta tija kwenye majimbo yao na maendeleo ya haki na maendeleo ya ukweli. Sasa kimekia muda wa sasa hivi kujali zaidi, tujali maendeleo, tuache ushabiki, tujali maendeleo.
Umesema uchaguzi wa kweli na wa haki.
Haki.
Je, kwenye swala wewe unahakikishaje kwamba sasa huu uchaguzi utakao kwenda kufanyika lazima uwe ni wa kweli na wa haki? Wewe kama mwananchi una play part gani? Kuna masuala mazima ya rushwa na vitu vingine kama hivyo, wewe unashika nafasi gani ili kuhakikisha kwamba uchaguzi huu utakuwa wa kweli na wa haki?
Utakuwa haki kwa sababu kwanza waangalia kwamba rushwa ishaanza kukemewa sana, na hata rais mwenyewe katika awamu yake ya tano kitu kikubwa alichoangalia ni rushwa, na wewe mwenyewe umeona mfano kwamba rushwa ndio alikuwa anapigania, na unaona kila asilimia nyingi hata za utendaji upate serikalini rushwa imepungua na haki kabisa imetokea. Kwa hiyo wanavyosema haki itakuwa huru na haki na kutakuwa na rushwa, inadhihirisha katika utendaji wake aliofanya miaka mitano iliyopita.
Pia niko na kijana pale vile brother. Mara nyingi inaonekana sisi vijana tumekuwa ni waoga ama hatupendi kushiriki katika mambo labda ambayo ni ya kujenga taifa. Je, wewe kama kijana mchango wako ni upi hasa kuelekea kwenye uchaguzi huu wa 2020?
Asante. Naitwa Suleiman Ernest Moli, mkazi hapa jijini Arusha. Niwatake vijana wenzangu wajitoe kuelekea kwenye uchaguzi mkuu kutekeleza haki yao kikatiba, na pia wamchague kiongozi bora na wasichague chama. Vile vile nimtake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atekeleze kauli yake aliyotuambia kwamba uchaguzi utakuwa wa uhuru na haki, na rushwa pia iwe pembeni. Tujitambue wote kwamba nini tunafanya kwa faida yetu baada ya uchaguzi.
Sawa, niko pia na kijana mwingine hapa. Brother, vipi?
Vizuri, habari?
Salama kwema.
Kwema kabisa.
Wewe kama kijana, tumesikia hapa ameongelewa masuala mazima ya rushwa, pia ameongelewa uwazi na haki katika uchaguzi. Wewe kama kijana sasa ni kitu gani unakifanya, kwa sababu kuna vyama tofauti tofauti, ili kuhakikisha basi sasa unakwenda kuchagua kiongozi ambaye ni sahihi?
Kitu ambacho nakifanya ni kwamba kwa upande wangu ninaangalia kila kiongozi amefanya nini ambacho kimepeleka nchi kuanzia nafasi moja hadi nyingine. Kwa hiyo naangalia spidi yake ya maendeleo kwa muda aliokaa ilikuwaje, au hata kama hajawahi kuingia kwenye madaraka, pia tutaangalia kwa kazi hiyo ndogo aliyokabidhiwa na serikali alikuwa anaifanya vizuri kwa kiasi gani.
Sawa, niko pia na Faza hapa. Faza, labda nikuulize umepiga kura mara ngapi mpaka sasa hivi?
Mimi labda hii ni Kama mara ya tatu ya nne, sina kumbukumbu, lakini kama mara tatu ndio mara
Kama mara tatu, maana yake tayari una uzoefu wa kupiga kura.
na uzoefu.
Je, ni kitu gani hasa wewe umekuwa ukikiangalia wakati ambapo unakuwa unapiga kura? Nini unakuwa unaangalia hasa ili kupiga kura?
Mimi naangalia zaidi, kwanza nafuatilia sana kampeni, na zile kampeni ndio zinanipa mwanga, kwa sababu pale ule ni uchaguzi, wanaopiga kampeni wanataka labda wanaotaka uongozi ni wa vyama mbalimbali. Kwa hiyo mimi nachoangalia zaidi ni sera na ahadi za yule ambaye anakuwa anajikampenia yeye wakati anapita kuomba kura kwa wananchi. Kwa hiyo sasa mimi naangalia sera pamoja naangalia sera zake na utekelezaji wake.
Kaka pale, sijakusikia ukiongelea swala zima labda la kutembelea kama baba anavyosema hapa mikutano mbalimbali ili kujua labda kiongozi fulani yule ndo anafaa kumpa kura. Wewe kama wewe, ni maamuzi yapi umeyafanya ili kuhakikisha unamjua kiongozi sahihi ni upi?
Asante. Maamuzi yangu kuyafanya ili kujua nampata kiongozi aliyo sahihi ni kusikiliza hoja za yule ambaye anayejinadi mbele yetu sisi kwamba anahitaji kuchaguliwa kuwa kiongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hasa kwa sasa hivi tukijaribu kuangalia kwenye mitandao ndio tulikuwa tukiwaona wengi wakirusha sera zao na kuomba tuweze kuwachagua, lakini kwenye vyombo vya habari kama vile TV, magazeti, ni baadhi ya vyama fulani ndio vimekuwa vikionekana sana, hasa chama tawala. Lakini tukienda kwa wenzetu wapinzani ambao wanaleta changamoto kubwa, wamekuwa mara nyingi hawaonekani, na hata wakionekana wanazimiwa TV. Sasa tunaomba hiyo isiwepo ili tuweze kuwaona wote wanasema nini, maana si wote wenye simu wakaweza kuangalia kwenye mitandao, wengine wana ma TV na wengine wana redio. Asante.
Turudi kwa braza hapa. Braza, mara nyingi tumekuwa tunaona vijana wanaepuka kupiga kura. Mwingine anasema kwamba kiongozi akichaguliwa mbaya, huyo ni aliyemchagua, lakini akichaguliwa akaleta maendeleo, basi anakuwa ni kiongozi wa wote.
Nimefikisha miaka 18 na kupiga kura. Ninalichukulia kwa umakini kabisa kwa sababu nisipopiga kura nitakuwa sijafanya haki yangu. Lakini si tu mimi sijafanya haki yangu, ila nitakuwa sionyeshi uzalendo katika nchi yangu. Kwa hiyo ni muhimu niweze kupiga kura ili kusudi kuonyesha uzalendo katika nchi yangu kwamba ninahusika katika masuala yote yanayowekwa na serikali yangu. Ni kuonyesha uzalendo, lakini pia ninatimiza wajibu wangu na pia nafanya haki yangu. Kwa hiyo ni lazima.
Sawa braza. Braza hapa anasema ni anahakikisha kwamba yeye anatimiza wajibu wake wa kupiga kura. Nikija kwa kaka hapa, ulisema swala zima la mitandao ya kijamii. Tumeona sasa hivi vijana wako sana kwenye sehemu hizo labda za mitandao ya kijamii. Unafikiri mitandao ya kijamii ina mchango wowote kumsaidia kijana kufanya ile jukumu lake la kupiga kura?
Ina michango kumsaidia kijana katika kufanya jukumu lake la kukamilisha haki yake ya kikatiba katika kupiga kura, kwa sababu anapoangalia kwenye mitandao ya kijamii anamuona mgombea fulani anapohutubia kuomba kuchaguliwa, sera zake anavyojinadi. Lakini tukienda kwa upande wa vijijini, wengi hawana simu hizo, wengi wanasikiliza redio, tunawasikia kwenye redio, wanasikia kwenye TV. Lakini kwa mfumo wa sasa hivi uliopo, wengi kwenye TV utawaona ni wa CCM, si wakati wa kufichana huu. Kwenye redio utawasikia wengi ni wa CCM, lakini akija wa upinzani ambaye ndio anayeleta changamoto kubwa katika chaguzi hizi, hasikiki kwenye TV, hasikiki kwenye redio, na hata akisikia kwenye TV atazimiwa TV ile, hutomsikia, utamuona gazetini, pia hutomsoma. Hivyo tunaomba sehemu husika inayohusika na masuala haya ya redio na TV iepukane na dhambi ya upendeleo. Watu wote ni sawa, tuweze kupata haki yetu kikatiba, kumjua ni nani anaweza kufaa tukaweza kumchagua.
Sawa. Sasa kwako baba, je, unaweza ukamshauri nini labda kijana yule ambaye amefikisha labda miaka 18 mwaka huu au atafikisha miaka 18 mwaka huu, ikiwa ni kama mara yake ya kwanza kutumia haki yake hii ya kikatiba, kitu gani afanye ili kuhakikisha anachagua kiongozi sahihi?
Yes, upande wa vijana ndio ambao nasikitisha zaidi.
Sijui niseme ni kwa sababu ya elimu au tu vitu gani, kwa sababu kijana ukiangalia na changamoto kubwa. Wenzetu walioko nje hawaangalii kupenda kitu au kufanya nini. Wenzetu walioko nje wanaangalia maendeleo. Sasa vijana ukiangalia wana changamoto ya maendeleo, elimu, wanasoma, wapate kazi, wanataka mitaji, wanataka kila kitu. Sasa akikosea kuchagua mtu ambaye yuko makini na uhakika, ambaye atamletea, atamtengenezea vitu, ni kwamba anapotea. Unaona? Kwa hiyo mimi nawashauri kwamba wao wasichukue ushabiki. Wao kitu kinachoangalia ni wao wanatolewa hapo walipo wanakwenda, kwa sababu ukiangalia wengi kwamba hawana kazi na wengi wamekimbilia mijini. Sasa kama unakimbilia mjini alafu una mtu ambaye ushamchagua ni bomu, wewe unategemea utasaidiwa nini? Si utakuwa unapoyanga tu hapa mjini, kwa sababu huna utekelezaji utakaofanyiwa. Kwa hiyo mimi nawaasa kwamba vijana wawe makini, ndio maana nikakwambia wawe wanaangalia sera. Sera ni kitu cha muhimu, kwamba yule mtu ni mkweli au vipi, kwa sababu mwingine pale anaenda kwa ajili ya kupiga tu, akipata miaka 5 anakaa tu, wao wanahangaika, haletoi maendeleo, hafanyiwi chochote, haangaliwi hata sehemu ya kufanyia biashara, hata mkopo. Kwa vijana waache kukurupuka kushabikia kitu ambacho wanaona kwamba hichi hakitamsaidia kitu. Huu ni wakati wa kutompa mtu nafasi, yeye relax na familia yake. Alafu wewe bado unaendelea kuteseka miaka 5, hamna nothing unafanyia. Kwa hiyo ni kwamba wawe makini.
Asante sana wewe ambaye umetazama. Kumbuka hii hapa ni Redasa TV. Leo nilikuwepo katika maeneo ya stendi kubwa hapa mjini Arusha, ambapo nimepiga story na wadau hapa ambao nimekutana nao katika kituo hichi cha magari ya kwenda Namanga. Nao wamesema mengi kuhusiana na kitu gani basi ufanye wewe kama mwananchi ambaye umefikisha miaka 18 ili kuhakikisha basi lile jukumu lako la kupiga kura unalitendea kazi kwa uzuri zaidi. Mimi hapa ni Mashina Kelvin, tukutane tena wakati ujao.